Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G 342101 kama kawaida. Hapa nipo mitamboni na mwanadada mmoja mrembo sana, Piskali. Mtoto amependeza sana, amewaka, amezingatia urembo nini kama kawaida. Kwanza tunataka tujue kuhusiana na majina yake, afu vitu vingine vinafuata, au sio? Nafikiri wanaume wanataka kukusikia mtoto mzuri. Hebu angalia kule jamani. Habari yako?
Salama.
Mambo unasemaje?
Fresh tu.
Kwa sio kujua, ningetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Maua.
Maua. Kweli ni Maua.
Yeah.
Mtoto mzuri sana.
Yeah.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Hivi leo naona ulikuwa umejiandaa sana, umejiandaa sana na umependeza sana mtoto mzuri.
Yeah.
Hivi tunaweza kutuambia ni nani ambaye amegharamia hivi vitu vyote?
Let me say myself.
Yourself.
Yeah.
Lakini umezingatia engo sana, umependezea sana.
Asante.
Alright. Kwanza first of all tuanze kwanza kuongelea kuhusiana na shughuli ya leo Bowling Green Kentucky. Hapa tupo Bowling Green Kentucky. Kuhusiana na shughuli ya Fighter. Ulikuwa unajiandaje kwanza na sherehe yenyewe ya msanii wetu Fighter?
Yeah, cha kwanza kuna watu wengi walitoka state mbalimbali and then wakatoa pesa zao like a ticket. So walikuja hapo walikuwa wanafurahia wapate yani AP, I think. Lakini alichokifanya we didn't, I mean, it was not fair.
Was not fair.
No. Asifanyi tena, aache tu kwa sababu akiweka hakuna mwatakuja.
Ah,
Mimi hata akiweka nyuma ya nyumba siwezi.
kwa nini lakini?
No, I can't. Kwa sababu hakutoa the reason.
Hakutoa reason.
Yaani walimpigia masimu, alikuwa sijui kama alikuwa shabloki watu.
Au alikuwa na ignore simu zenu?
Yeah, alikuwa na ignoring.
Kwa hiyo we kwanza we unaishi wapi?
Naishi Tennessee.
Tennessee.
Yep.
How far it is?
1 hour.
1 hour.
Yeah.
Kwa hiyo umetoka mbali huko kwa ajili ya kuja kumsupport Fighter, au sio?
Yeah, exactly.
Lakini kimetokea cha kutokea. Lakini kesho anakwenda kuachia EP yake. Upo tayari kwenye kumsupport?
Never.
Ah?
Siwezi.
Kwa nini?
No, siwezi nikafanya hivyo kwa sababu kitu alifanya sio sawa. Kuko bengine abakuraga hata kumanyumba balikuja tu and then anafanya hivi. No.
Mbona kwa uchungu sana, kwa uchungu sana nini? La ticket ulikuwa umeshazingatia kabisa.
Yeah, mi nasikilia wale watu walio nani kata tiketi zao. Mie ni 1 hour tu nili bali driving. So bale balikia na nani na ndege, so ndo nawasikilia huruma tu.
Vipi kuhusiana na kiingilio? Ulikuwa ushakata ticket yako kiingilio?
Na nilikuwa najua haitatokea maybe sikukuwa na nani. Nilikuwa sina tiketi.
Ulikuwa una sure.
Nilikuwa sina sure sana.
Lakini Fighter ni msanii ambaye unamfuatilia sana au vipi?
Not that much.
Dada macha, lakini unamfuatilia nyimbo zake.
Yeah.
Kama nyimbo gani ambayo inakukosha sana kwa Fighter?
Ile yake ya Kiangara kama Kiangara.
Kiangaralo mshirikisha Big Sadi. Ile ulipenda verse ya Fighter sana au ya Big Sadi sana?
Yake yeye huyo huyo nani? Ya fighter.
Ya Fighter.
Yeah.
Ulipenda sana yake ya Fighter. Right. So kwanza umependeza sana mtoto mzuri. Na ulitarajia kuingia na nani? Kwa sababu walio wengi walitaka kuingia na couples. Sasa wewe ilikuwaje? Ulitarajia kuingia na nani mle ndani?
Nilikuwa natarajia kuingia na couple but kulitokea misunderstanding. So mwenzangu hakuja.
Kuja.
So ningeingia tu single.
Kwa hiyo upo kwenye mahusiano lakini.
Yeah, nipo. Nipo, yeah.
Vijana. Amesema yupo kwenye mahusiano, hataki mchezo. Hivi wewe kwenye mahusiano yako ni muda gani sasa hizi?
Siwezi nikasema ni muda gani.
Kwa nini sasa watu wanataka kujua?
Kwa sababu ni yangu secret. It's my secret.
Lakini watu wanataka kujua.
Oh my.
Watu wanataka kujua lakini ni muda gani?
Ni muda sasa.
Kama
Kama inaenda mwaka hivi, I think, yeah.
inaenda mwaka hivi. So kwanza kitu gani ambacho waga unazingatia sana kuja kwenye mahusiano?
Mwanaume akikuwa mwelewa, understanding man, yeah. Yani akikuwa najali, sio tu mpaka kupashie pesa, hapana.
Yani ile kukukea tu. Yani sijui.
Mwanaume fulani.
Yeah, akikea sana kwa sababu mimi siangalii kwa type ya mwanaume.
Yaani wewe una type. Lakini sasa kuna wengine wanakuambia kwamba mimi sipendi mwanaume mfupi, wengine sijui napenda mrefu sana, wengine sijui wenye ndevu kama mimi, wengine wanapenda nini.
I don't see it.
Sasa wewe kwako aina yako iko vipi?
Unaweza ukapenda mrefu na siku, I mean, asikuwa na kukea. Unajua kukea ni shida yako ndo shida yake.
Something else.
So unaweza ukapenda hivyo na sikuwe hivyo, na unaweza kuwa na mfupi na akakusaidia hivyo hivyo.
Au sio?
Yeah, I don't look at type.
Hivi lakini mpango wa ndoa uko vipi sasa? Kwa sababu kama ni mwaka tayari mshajuana vya kutosha, tusidanganyane. Mnasema kwamba oh, sijui mwaka ni ili mzoee vizuri. Sasa hivi ni mwaka sasa hivi eh. Mpango wa kuoana uko vipi?
Mpango wa kuoana Mungu ndo anajua. Yeah, tunamwachia Mungu tu.
Kijana anatokea state gani? Ambaye yani Tennessee kuna vijana wengi sana kule, kuna watu maarufu, kuna watu ambao wanajulikana sana, lakini jamaa wa huko huko sijui ni wapi amepata fursa. Hebu tuambie kwanza, yeye ana state gani?
Anaishi huko hivyo state mbalimbali huko. Yeah.
State mbalimbali ndo vipi sasa? Hata Bowling Green kwa Tennessee ni mbalimbali, si kuna lisali moja. Umbali kama vipi? Nataka tujue.
Siwezi nikataja state.
Kwa nini? Watu wanataka kujua sasa unaanzaje kuficha sasa? Ina maana we penzi lenu ni kama labda alieleweki, tuambie. Sasa kwa nini hutaki kumtaja?
Linaeleweka kwa sababu is a secret. So sitaki kusema sasa hivi.
Umesema kwamba upo kwenye mahusiano, ushatuambia kwamba upo kwenye mahusiano, ushatuaminisha kwamba upo kwenye mahusiano. Hakuna secret yoyote, tunajua kama upo kwenye mahusiano. Lakini sasa tuambie ni wa state gani? Kwa sababu kama ana michepuko wengine, ili wajue kwamba kumbe ni fulani tuna share. Au si wewe unapenda kushare?
Hapana.
Sasa kama hutaki kushare, hebu tutajie ni wa state gani?
Okay, anaishi Illinois.
Illinois. Unaweza kutaja jina lake?
Hapana.
Au tunaweza tukampigia simu?
Yeah, naweza.
Hebu mpigie, jaribu kumpigia simu.
Okay.
Au tujaribu kumpigia simu tupate uhakika. Mimi nipe namba zake. Nipe namba zake, mimi nimpigie simu.
Atakuwa amelala.
Au mpigie simu basi wewe.
Okay.
Nilitaka kumprank lakini sije karibu ndoa ya watu. Hebu mpigie simu tusikie sauti yake. I'm save my husband.
Atakuwa amelala. Atakuwa amelala.
Analalaje leo ni Saturday.
Yeah. Atakuwa amelala.
Sema kijana anagoma kupokea simu dadeki.
Amelala.
Amelala vipi sasa?
No, nimeongea naye muda si mrefu, so amelala.
Amelala. Alright, haina shida. Sasa kwenye turudi tena hapo kwenye swala la ndoa. Kwa sababu wewe unapendaga sana kuishi kwenye na mwanaume kwa muda gani ili mwanze mchukwane sasa muoane? Miaka 5 kuendelea, kuna wengine labda miaka 5 ndo anaruhusu sasa ndoa ifanyike. Kwako iko vipi?
Inakuwa ni maamuzi ya mwanaume kwa sababu mimi siwezi mwambia mwanaume nioe nioe. Hapana, naweza nikamwambia tutaoana lini, lakini sio kumkaza nioe.
Ili kuchukua muda gani labda kumwamini kwamba huyu kijana kweli ni muoaji?
Yaani mwanaume vitendo vyake tu utajua ni mwanaume.
Lakini tunaweza tuka pretend.
I know you can pretend but nitajua tu ana pretend.
Lakini sio rahisi. Unajua kwa mtu ambaye unaishi naye distance kwa distance inakuwa sio rahisi kujua mahusiano yake, kujua labda anachepuka huko au vipi.
Mimi sijali hata achepuke. Mimi nampenda hivyo hivyo.
Wow. Eh bwana, hebu rudia tena kwa sauti kubwa.
Sijali hata achepuke, mimi nampenda hivyo hivyo.
Unampenda hivyo hivyo.
Yeah, na namwaminia hivyo.
Unamwamini sana.
Yeah.
Lakini hivi kwa mfano ukamfumania na pesi nyingine kali nini pale. Wewe cha kwanza unachukua maamuzi gani?
Sitafanya chochote kwa sababu yale ni maamuzi yake.
Utamwacha?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu nitakavyomfumania ye mwenyewe ana akili yake. Hivi kwa nini mke wangu hakufanya chochote? Acha au ataendelea. So sina cha kufanya.
Kwa wewe mwanaume kwako ruksa tu kuchepuka haina shida.
Kama anapenda, si ni akili yake. Yeah.
Lakini bado utaendelea kuwa naye.
Yep.
Uogopi labda magonjwa yamejaa nini, UTI, sugu nini?
Hawezi pata magonjwa.
Hivi ni tukio gani ambayo ushawahi kupitia labda ngumu zaidi kwenye mahusiano tofauti na yeye, mahusiano ambayo yote ambayo ushawahi kukutana nayo, labda tukio gani ambayo utakayokumbuka kwenye mahusiano?
Kuzingiziwa kitu.
Kusingiziwa kitu.
Yeah, sipendagi.
Upende kusingizia.
No.
Kwa hiyo kunatokea kuna mtu ashakusingizia kitu
Yep.
ambacho hukufanya.
Yeah.
Kwa hiyo kitu chochote mtu akikusingizia ambacho hujafanya kweli upendi.
Sipendagi. Mi nampenda mtu mkweli. Yaani ukinisikilia kitu niambie.
Akuchane live live.
Yaani chane tu. Niambie ukufanya sawa. So nitakuomba msamaha kama nimefanya kweli.
Hivi kwa mtu akitaka kumdeti Maua, wewe Maua, wewe mtu akitaka kuja kudeti na wewe, Maua ni mtu aina gani kwanza? Anatakiwa azingatie nini na ajue kwamba anaenda kudeti na Maua, Maua anapenda nini na yuko mtu aina gani?
Kwanza wasinidate.
Kwa nini?
Cha pili wasinipende. Kwa sababu nina mtu ananipenda.
Kwa hiyo yeye yule jamaa alizingatia nini kwako lakini? Kama alivyokuambia yeye, alizingatia nini sana kwako?
Sio mpaka zingatie. Unajua kuna maneno ya mwanaume atatuma unampenda na usimpende. Unajua mwanaume eti sijui mimi niko hivi. Mwanaume kujitapa ndo simtaki.
Unapenda mwanaume kujitapa.
Ah, sitaki.
Unapenda mwanaume aina gani?
Unajikuta uko proud. So mi simtaki mwanaume wa hivyo. Yaani mwanaume simple tu mi namtaka.
Kuhusiana na swala la kuzingatia labda chachi, unapenda sana chachi boy au vipi?
Ah, hiyo it doesn't matter kama ni church boy or street boy.
Kuhusiana na swala la kuzingatia labda kutumia kidogo kidogo divide, kutumia divide, yeah. Kutumia kamnyweso divide. Kwako vipi hiyo imekaaje?
Ah, kwa mwanaume wangu sio mtu wa hivyo, lakini inaweza ikatokea, you never know.
Lakini wewe unapenda sana, unapenda mwanaume wa namna hiyo labda akiwa anatumia divide kidogo.
No.
Lakini umesema uzingatie kitu chochote, kwa hiyo ina maana akitumia divide fresh tu kwako. Ah, bora niangalia hivyo jamani.
Ah, inawezekana, ndio maana walituficha kesho. Unaweza ukaamka na ukabadilika.
Lakini mtu akikwambia kabisa, anakwambia anakuja kukutongoza Maua, jamani mimi napigaga na kunywaga divai lakini nakupenda.
Ah, hapana.
Hapana. Kwa mwanaume akiwa anatumia divai, pombe nini, akija kukwambia nakupenda huwezi kumkubali.
Hapana, siwezi.
Sasa kwa nini?
Ah, sitaki.
Lakini nasikia kwamba wanaume ambao wanapiga kidogo divai wanakuwa romantic sana, wanajali sana.
No, I don't think so. Kwa sasa siwezi kudate na watu wa hivyo.
Kuja kudate na mtu wa namna hiyo.
Hapana.
Au sio?
Hapana, never.
Alright, nafikiri mmesikia kuhusiana na kile alichokiongelea Maua. Okay, turudi tena hapo kwenye shughuli ya fighter. Turudi hapo kwenye shughuli ya fighter. Fighter unaweza ukamshauri nini kwa kile ambacho kilichotokea leo?
Ah, najua Fighter kwanza kwa namba yangu na atanisikia. Aache ujinga.
Fighter acha ujinga.
Aache hivyo, yani aache kuendeshwa. Ameendeshwa. Unajua nani shughuli ni yako, lakini na kufuatilia. Yani ameona kwa sababu Gaspar kafanya na mimi nifanye. Sasa haujui Gaspar kafanya nini ili aweke ile yake AP. Sasa haujajiandaa vizuri, unataka watu. Yani alikuwa anataka pesa za watu.
Ina maana ya kujiandaa vizuri au sio?
Hajajiandaa vizuri, acha.
Alikurupuka.
Sana vya utoto tu.
Kwa hiyo ndio neno unaweza kumwambia fighter lakini.
Yaache hivyo. Hata niona mimi hapa na niko namba zake nilimpigia
Hakupokea.
apokee simu.
I say.
Mpaka tumesikia kakimbia hotelini.
I say, naona Maua ametoa ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kinachojiri kwa fighter, na hii ni dosari kubwa sana kwa wasanii wengine ambao wanatamani kufanya EP kama hivi. So neno la mwisho labda la kuambia mashabiki wa Kaka Jambazi TV wanaokuangalia sasa hivi.
Nawapenda sana.
Lakini una mtu wako unampenda sana. Unatupenda kiaina gani?
Ah, sio kupenda kimapenzi kwa sababu nina mtu wangu nampenda kimapenzi. Yeye nawapenda tu kawaida kwa sababu wenyewe ni wanadamu, so siwezi nikawachukia.
Au sio?
Yeah.
Yes, nafikiri mmesikia hapo. Ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G 342101. Sina la ziada. Chao chao.